Karibu tena kwenye chaneli yetu Ajira Update, na leo hii nakuletea mambo 8 ambayo ukikosa haya basi usahau kabisa kujiunga na JWTZ. Jambo la kwanza ni muhimu, ila jambo la 8 ni muhimu zaidi. Hivyo tega sikio lako, na pia kama huja subscribe channel yetu, tunakuomba ubonyeze kitufe chekundu na ugonge alama ya kengele. Ninaanza kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, elimu inayotakiwa. Ukikosa elimu inayotakiwa hauwezi kujiunga na JWTZ hata iweje. Jambo la pili, afya njema na mwili fiti. Kama mwili wako hauko fiti, uko legelege, basi sahau kabisa kujiunga na JWTZ. Jambo la tatu, nidhamu na tabia nzuri. Kama hauna nidhamu na una tabia mbovu, basi sahau kabisa kujiunga na JWTZ. Jambo la nne, nyaraka sahihi na kamili. Kama hauna vyeti vyote original, basi sahau kujiunga na JWTZ. Kama unataka basi fuatilia mapema, hakikisha una vyeti original. Jambo la tano, kama wewe sio raia wa Tanzania, basi sahau kujiunga na jeshi la Tanzania, maana ni jeshi kwa ajili ya Watanzania peke yake. Jambo la sita, uwezo wa kufuata maelekezo. Kama akili yako haiko timamu kuweza kufuata maelekezo utakayokuwa unapewa, basi sahau kujiunga na JWTZ. Jambo la saba, kujiamini kwenye usaili. Kama utoshindwa, kama hutaweza kujiamini wakati wa usaili, basi sahau kabisa wewe kujiunga na JWTZ. Jambo la nane na la mwisho, kuepuka makosa ya kujidanganya au kugushi taarifa. Kama utafanya au utatoa taarifa ambazo sio sahihi, ama utakamatwa na makosa ambayo yatakuweka hatiani, sahau kabisa kujiunga na jeshi la Tanzania JWTZ. Asante sana kwa kunisikiliza, lakini kama huja subscribe channel yetu, gonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya ajira zozote zile zinazotoka Tanzania, na pia uwe wa kwanza kupokea taarifa ambazo zinatoka bungeni. Wabunge wanasema nini kuhusiana na ajira. Basi jitahidi sana, fuatilia chaneli yetu, kila siku tunaruka. Hivyo asante kwa kunisikiliza. Comment unapoona kuna changamoto, unahitaji utatuzi, nita reply. Asante.